Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha Hera Podcast. Ni mimi wenyu Nyar Chief, acha my co-host wajitambulishe. Leo tunaanza na Men Before.
Kotoko pesa, Jaka Baba.
Ginene mago sijui ang'o mawuok ka dhoge leny.
Kothogo pesa ni en ga ang'o? Inakuanga ni mvua imepiga pesa.
Yawa. Mvua imepiga pesa.
Sasa mvua inapigaje pesa?
Yeah.
Hey, okay. Ah?
Mvua inapigaje pesa kwa
Bana.
Juu pesa umeificha huku, sasa mvua itaipiga aje?
huyo ako na pesa.
Unajua hiyo jina inaonyeshanga niko na pesa mingi mpaka zingine zinanyeshewa.
Hadi unaacha. Hey!
Sawa. Umesikia? After hapa, after two show tunaenda tu kukula.
After hapa tunamtafuta. Eh.
After hapa tunaenda kula. Okay, mi naitwa Valerie Akinyi. Karibuni sana.
Karibuni kipindi chetu cha leo. Before tuende kwa kipindi, acha kila mtu atuambie how was the week, wiki imempelekaje na economy.
To me, wiki iko tu sawa because we are alive. Juu niko sure kuna wengine wetu wenye hawajaamka today, but we thank God because at least tumeamka, tuko fiti, tuna glow. So mi wiki yangu imekuwa tu poa, hata kama kuna challenges za pesa. Pesa, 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 pesa.
Na wengine pesa ina nini? Kotoko pesa, was your weekend?
Jomako go pesa. Hey.
My weekend, no, my week.
Your week.
Bado sijaenda kwa weekend. My week was good. There is one thing that I would wish to address ladies. Actually, hata ikiwa hauna pesa kiasi gani ama nini, mkuwe watu wa huruma kidogo. Recently, I met a man. I may not wish to mention the exact place. A man who was abandoned by a wife na ako na mtoto wa not even 2 years, below 2 years. Sasa huyu mbaba hakuna vile anaweza fanya aende hata kazi. Sasa kazi yake ni kulea na hakuna chakula anaweza kula na mtoto.
Pale cha kucheka hii kitu ni uchungu.
Ha?
What's wrong with that?
So ngoja, so you are the type of ladies wenye hawana huruma na watoto wao. Ha? Kama bwana amekukosea, mtoto pia alikukosea, utese maisha ya mtoto.
But alikuja bila mtoto.
Hakuna cha kitu kaa hiyo. Hakuna kitu cha kaa hiyo. Ati huruma, huruma gasie pia ni baba mtoto. Huyu mama mtoto amebeba mtoto mwezi 9. What's wrong with that? Akikuachia we pia ulee? Wanaume wangapi wanawachanga wasichana na watoto na bado still wanaenda job?
Naye ni baba mtoto na still wanaenda job.
Ubebe mwezi 9 uzae, bado we ndio baba, bado we ndio mama, na lazima utafutie huyo mtoto.
Unajua, when it comes to kulea, ladies were given talent on that line more than men.
Oh, so sisi tupewe tu.
So there are sometimes actually, no, Val, this thing is very sensitive because I'm seeing you are directing to a point where you can support even a lady giving birth and even throwing the child away. Eh? Kumtupia mwanaume mtoto mchanga alafu wewe unaenda zako kwa sababu unaona mbele iko kuzuri. My friend, mbele si kuzuri.
Point of correction. Sijasema kwani kuachia baba mtoto mtoto ni kutupa mtoto?
Baba mtoto
Sasa we relax. Okay. Huyu baba haezi enda kazi kwa sababu hakuna kwenye ama pahali penye anaweza peleka huyu mtoto.
Na mama naye akiwachiwa na
na wazazi
Na unapata.
mtoto, yeye anapeleka mtoto wapi? Si yeye pia anaenda kutafuta.
You get my point?
Mali the same mali naweza wacha mtoto, ndio the same baba mtoto anaweza acha mtoto kwa mama yako.
apeleke mtoto kwao.
Kwani huwezi lipia mtoto daycare? Akae kwa daycare, uende job ukuje uchukue mtoto wako.
So where you are, with you, you are just going to feel comfortable.
It depends.
Mtoto wangu wa below 2 years anateseka,
Kwanza hata 2 years nini?
anashinda kwa daycare usiku, haujui huyu analala aje. Yani you don't even feel maybe there is something abnormal in your brain.
Hata kama tuna feel, but you saa zingine ignore baba mtoto pia alee mtoto. Mi sioni shida na hiyo.
So
Baba mtoto hawezi lea mtoto.
Maybe I'm not nini.
ignorance to an extent that you abandon your child, eh?
Kwani ukiacha mtoto na babake Umemwabandon?
Mama.
What if venye baba anaachanga msichana na mtoto? Kwani hiyo inaitwa?
Anaruka mimba hiyo time.
Na kwanza men wanarukanga mimba kama mimba bado ndiko one week. Na huyu msichana atabeba hii mimba 9 good months, azae, alee, apeleke shule akistruggle.
Akamzalia.
Sasa
What about, kwani men ndio wako na Sijui, labda utuambie because mnarukanga.
anaruka mimba aje? Ah, na si saa zingine ina depend. I was not alone.
What do you mean you are not alone?
Yes.
Twende DNA ndio tujue umejuaje?
I was not alone. So wait until you give birth, twende DNA, you will prove that mtoto ni
Na hiyo pesa ya DNA pia ana.
What do you mean you are not alone?
wangu. Then I take the responsibility as we go.
Kitu yenye iko kama ulikula, kama ulipanda, redeem tu.
Because we were alone. Eh. Na si mimi peke yangu nilipanda.
Ulijuaje?
Sawa.
Wewe unaweza enda kupanda na mwenzako anapanda. We, hivyo ndio mnarukanga. Hakuna kitu kaa hiyo. Kila parent atake responsibilities.
Akuwe baba ama mama, akiachiwa mtoto
Atake responsibility. Hakunanga cha ati sijui ati mama ndiye abaki na responsibility. Baba akienda kuoa mwingine. Kwanza kitu inabo sana, baba anaacha mtoto wake, anaenda kuoa dem na mtoto wa mtu mwingine. Na analea huyo mtoto na anaacha damu yake inafanya nini? Anatagre huku nje.
Very abnormal.
Very.
Very.
Very abnormal.
That was not the topic.
Kwanza
Moderator, take us back to our
That was by the way and very sensitive. Very sensitive by the way.
Very sensitive, but imefika high time both parent lazima wa take responsibilities. Hakuna cha kuachia msichana wenyewe mtoto na ulikula vitu.
Umeingililia Val.
Na ulikula vitu. Mimi sina mtoto lakini naonanga venye wasichana wanateseka.
Unajua, I want to tell you the reality behind men wenye wanaruka mimba wakiwa kwa relationship, sio kwa ndoa, wakiwa kwa relationship. Ha? A man will never believe that yeye ndio ako hapo peke yake. Akiwa na maybe belief ati kuna wengine pia wao wanapanda. Eh? Beba huyo mtoto umzae, twende DNA. Ikipatikana ni wangu, I take responsibilities from there.
Kama ulikula vitu.
Henceforth we go.
Kama ulikula vitu.
Sawa. So for your information, that is what we do.
Hiyo ni kuruka. Hiyo ni kuruka story because baba mtoto kwanga tu ni mmoja. Kama ulikula vitu, we angalia tu mtoto, lea tu hii mimba.
No. Baba mtoto anakwanga ni mmoja, sikatai Val.
But mama ndiye anajua.
Ha? Hiyo sikatai. Lakini saa zingine wewe umetuweka, unaona vile umejivaa hivyo? Ha? Kila every shining part iko na mtu mwenye anasimamia. Mwenye amesimamia salon yako, mwenye amesimamia dress yako, mwenye amesimamia shoe yako, maintaining beauty ya mafuta nini yako.
Makeup.
Sasa jana ulikuwa na mtu wa salon, eh? Then kesho kutwa unakuwa na mtu wa dress. Mtu wa salon alikupa mimba, umeenda kwa mtu wa dress. Kitambo umalize hii utagundua you are. So wewe mwenyewe unajua baba ya mtoto, lakini huyu baba ya mtoto hawezi kubali kwa sababu anajua mnakwanga wengi. So until the baby is born, twende DNA approval ni wangu, I take responsibility, twende kazi. Anguka nalo.
Lakini
Hey, people, acha tuanguke nalo bali.
Nini?
Back to the topic.
Nasikianga, ngoja kidogo. Nasikianga mwanaume akikupea mimba anajua.
Sana anaruka intentionally, anajua tu inaye ni yangu.
Intentionally. Hakunanga kitu kaa hiyo. Kitu yenye mimi naweza sema tu before tuingie kwa topic yetu. Kila both parent, kama ulikula kitu, usiache dema redeem alone. Kuwa there for the child.
Hata kasi wako.
Mtoto wako ndio damu yako.
Hata kama
Si wako. As long as ulipanda, that is the point.
Alafu kitu ingine, unajua unaweza kata, hata ukikata huyu mama mtoto, but mtoto ni wako. Kwa nini ukatae damu yako? Hiyo ndio relative yako. Your husband, your wife si relative. Relative wako ni huyo your blood. Ni huyo tu mtoto wako ndio nini yako. Sawa. Turudi kwa topic.
Okay. Why youths? Kuna nini many rates of unemployment kwa mayouths. So mbona nowadays hata sahii hata vile tunaongea kuna mayouths wengi hawana kazi, but mko na qualifications zote zenye zinatakikana. Saa hiyo ndio topic yetu ya leo. Kothogo Pesa.
Yes.
Mbona sisi mayouths akina Nyari Chief hatupati kazi na tuko na qualifications?
Na effects, eh?
Of unemployment.
Yeah.
Okay, being unemployed kumaanisha vitu viwili. You don't have an employer and you don't have anything to self-employ you. So it means that now you are totally unemployed. Hauna kazi yenye unaweza jifanyia ama yenye unaweza ajiriwa. Utapata most of the time these youths who are jobless, they just walk around right, left, center because they lack what to do. Na unapata hii inaleta ukora inapanda. Yeah, sasa kwa sababu utapata unajiunga na some different companies that may influence your life negatively. Then inakuingiza kwa ukora. Sasa unaona zile papers zenye masomo yenye ulikuwa umesoma, unapata sasa they will be valueless to you because of the companies you may be getting involved in because you lack what to do.
Yeah, Ka sahii nimesikia hapo CBD by saa 1 kama imekupata around, wanakupaka mafi and then you give everything.
So you see,
So hiyo ni ndio inaleta hiyo unemployment, hiyo ni results.
When someone is employed, when I'm employed and I'm earning, I'm able to pay my bills. Why should I go and attack people along the roadside? Why? And I'm able to pay my bills. It means that hao watu wako na bills, but they don't have ways of paying them. So the best thing ni ukora ukora, unanyang'anywa simu, hiyo simu pengine worth 20,000, anaenda kuuza 500 ili afanye nini? Apate tu chenye anaweza enda kukula kwa nyumba. So you see.
Valerie, results gani tunapata juu ya hiyo unemployment kwa mayouth?
Nakwambia result ni mob because unajua kama una do ndio kila kitu. Si kila kitu per se, but ni inachangia a lot, like 90%. So wakati hauna pesa, lazima tu akili igonge. So it depends na akili yako venye inagonga. Kuna yenye inagonga ile poa, kuna yenye inagonga ile mbaya. Juu imagine umetama.
Hey, Val.
Hmm?
Ka sina kazi, mbona akili yangu igonge poa?
Unajua poa namaanisha kugonga poa ni unaweza enda kwa mtu muitishe hata kama ni thao uanze biashara.
Na Nimeitisha, nimeenda kwa hao watu for like 10 years na sijapata.
Unaelewa? God hawezi kukuacha. Before uende kwa mtu, just pray. God akupe kibali yenye akikudirect kwa yule the person atakusaidia, unaelewa? Alafu nini, alafu kuna hizi youths wengi pia, kitu naweza sema, wanangoja kazi ya ofisi, of which kazi ya ofisi hakuna. Hakuna kazi ya ofisi sahii. Unaweza jianzisha biashara. Unaona mayouth wengi pia, sana sana boy child, unaona hata hizi ma short courses hata zikikuja, plumbing and all that, hawataki kuenda kusomea. Na kitu yenye wanaona wanataka pesa ya saa hiyo, lakini kukuwa na skills inakuanga ni very important. Juu tuko wengi, government hawezi tusaidia na job sisi wote, unaelewa? So kitu yenye mi naweza sema, hata kama hujapata hiyo kitu umesomea and all that, do something, start ka biashara kidogo. Ukipata opportunity ya kwenda kusoma nini, hizi short courses inaitwanga TVET, please just go. Ni only 3 months, umemaliza, kuja uanze job yako. Usiende kuibia mtu because ati hauna kazi. Unaweza uza hata matunda. Kwanza mimi naonanga sahii unapata, imagine Rwandese wamekuja sahii tuko na KFC mtaani, wanaenda wanachukua ngano, wanaweka na mguu ya kuku, wanaipika, wanaichoma pale, wanaeka hapo.
Wanaikausha,
People wanachrome, wanajaa. Lakini kuja Kenyan youth hawajafikiria kitu kaa hiyo because anaona amesoma, anangoja hiyo kazi ya ofisi. Sikatai juu maybe path yako itakuwa kwa ofisi, but right now yenye haijafika, do something. Uza hata matunda, uza, tembeza hata kahawa. Imagine sisi ndio tuko Kenya, lakini hizo job ndogo ndogo yenye nafaa sisi tufanye, hatuwezi fanya. Tunawachia refugees ndio wakuje wafanye, na bado tu akili yetu bado haifunguki. So to me, Kutokupata kazi, saa zingine kuna wenye wana try but haiwork, na kuna wenye wana wako tu wanataka avae fiti, aone avae kama Nyar Chief, ajui Nyar Chief nani amembuyia nguo, unaelewa? So itamuingiza kwa ile tabia yenye si poa. Ndio unasikia msichana ameenda ako na mbabas. Unapata msichana unatamani life yake na ujui hiyo life amenini wapi, ako na mtoi anaenda shule poa, anaishi nyumba maybe 16,000 ama 20,000, but ako tu kwa nyumba. Huwezi kuwa kaa yeye, unaelewa? We utatry the same thing anafanya, uuliwe. Because kitu ina so kitu mi najaribu kusema, kila mtu anaweza jiwekea biashara yake, anaweza jiemploy ye mwenyewe. Huwezi ngoja government akupee kazi.
So unasema au mayouth is like tuko idle, wako idle, hawataki kujianzishia biashara.
Wengi hawataki. Okay, kuna wenye wanataka lakini sijui, but to me,
But Val, naweza maliza shule, niko na papers na nataka kuanza hiyo side hustle. Sasa hiyo kitu kidogo ya kupata kuanza hiyo side hustle ndio hakuna.
Do you know, wacha nikwambie, mi nikitoka shule, that's 2015. 2015 tulikuwa tunauza, me and my friend, tulikuwa tuna hizi vitu za Safaricom. Unatembea nayo, mi nimeziuza, unatembea nayo na ulikuwa unalipwa na commission. Venye umeuza ndio uta nini, utapewa.
Do you know hadi hizo vitu za Safaricom sahi unipe niuze inataka connection?
Hakuna cha connection ni nini?
No, Val, just agree.
Wacha nikwambia connection ni gani? Connection ni kuje leo.
Na kujua.
Connection ni si ati nakujua. Connection ni niende kwa Thogo Pesa leo, kitu ataniambia tu hapana leo, kuja kesho, ama atakwambia hata kuua. Unaelewa? Already huyu mtu ashakujua. Next time ukienda sasa atakuwa ashakujua. Hiyo ndio connection. Mimi tukienda kuuza movie kwa one of the TV station, hakuna mtu alinishika mkono. I go there mpaka nilimeet producer mwingine akaniambia utaingia aje hapo na ujui mtu.
Good.
Nikamwambia mtu najua ni God. Si need kujua binadamu. Nilienda kwa hiyo nikapatana na security. Nikamwambia mi naitwa hivi na hivi, tuko na movie, tulikuwa tunatafuta chance. Akaniambia okay, wacha you young lady kaa hapo, wacha ni call juu. Aka call, kucall huyo the lady ndio nakwambia, the lady akakuja akasema kesho tulete movie.
Hapo ilikuwa bahati yako.
Sasa ule alijaribu kuni discourage, I don't know anyone. Unaelewa? Ningerudi. But nilijua my path, nilijua nataka kwenda wapi. So connection si lazima ujue mtu. Mungu ataconnect na huyo mtu. Kujua mtu, mi the other day nilienda kwa hiyo ofisi yao wakubwa PS. No one alinipeleka nikitaka kupanga event. I go alone na niliulizia na nilipotea kama yote, but the long last nilipata, akaniambia nini? Ni too soon, juu ilikuwa 3 days to event. Sasa si amenijua sasa. Next time nikiwa na proposal nampelekea, najua oh, hata nikimpigia simu atajua oh, mimi ni ule msichana alikuja hivi na hivi na hivi. Ukingoja ati ni lazima ujue mtu ndio nini hiyo, ukienda kwa mtu ndio kujua mtu. Dunia ya sahii hakuna mtu atakushika mkono hivi.
But Val, okay, I'm just agreeing with you. You are encouraging youths to engage in business, right?
Yeah.
Which is very, very important, and that is the best way to go. But let us also give them advice that they counter check on the types of business that they do.
Yes.
Because so for example, msichana anaona haezi tembeza hiyo, sijui huwa mnatembeza watermelon.
Watermelon, mahindi.
Yeah, such things. Anaenda anaanza commercial sexual workers, anajoin group. So do you think that is also a business that you can encourage someone? Because sasa ako jobless, sasa a company aende anoka hapo apewe nafasi ya kusimamanga kando ya barabara.
Unajua, wacha nikwambie kitu, kama ukienda kwa sex worker and all that, hiyo ni decision ya mtu. Hiyo ni decision ya mtu.
But it is also a business.
Sasa ni job yake, hatujui hiyo, siwezi ongelea sana because I know nothing about it, but kitu mi nasema ni we ndio unatafuta kitu yenye ina nini.
Ni kujituma.
Sisi tulikuwa tuna ni mimi ni total orphan. Lakini si mbona singe make kwenda kwa hiyo kusimama kwa barabara.
Because it's not my path. Niliona wacha tu niteseke nifulie hata mtu, nitapatana na destiny helper huko mbele, unaelewa? So kwenda kufanya job zingine ni decision yako. When I am talking about business, sisemi kwenda kupack and all that. Na that's
Yes, I was very open when I told you that doing business is the best option because actually we don't go to school so that we can be employed.
But it depends.
Yeah.
That is the thing. We don't go to school so that we go to school to create employment.
Na our mothers, our parents wanajua hiyo kitu.
Sawa.
Our parents wanajua na kupeleka shule usome kwa bidii ukuje uandikwe kazi. Hiyo ndio tukigrow, hiyo ndio inakonga mentality yao.
Yes. The Kenya of today, go to school so that you know how you can create.
And be your own boss.
Sawa.
Yeah.
Not that you have to fix your mind that you must be employed is when you earn. Eh? You can even, there are some people that they even die when they are rich and they never did any job related to the course that they did in at universities.
Exactly. Yeah.
Eh?
Yeah.
So, mi naweza sema hivi. Instead of engaging into even businesses that maybe will not make you go far, kuna biashara zingine, for example, mtu anataka kuuza pombe hizi tu za local za haramu haramu, mtu anataka kuuza bangi, huh? Such type of businesses yenye inafanya lazima ukuwe karibu na polisi, huh? Hizo ni risking, those are life risking businesses.
Na pia hizo ndio ziko.
Huh? No, be creative. That is why I was saying in our last episode that you during your free time you develop your creativity. So after developing your creativity, be creative and create your own pathway. Mungu atakupatia destiny connector in that your pathway.
Kotogo pesa. After nimemaliza nini najua kusuka watu.
Yes.
Okay, so nisha realize najua kusuka watu. Sina funds, sina capital. What next? How can I be creative?
Okay, hapo unajua at least uko na talent, uko na clue. Unajua good thing with kusuka ni si lazima ukuwe na place. Unaweza kuwa hata mobile. Unaweza niambia Val ni aje na nini, ama naona kazi yako na mimi ndio nakupigia hadi simu. Nakwambia tu uko free, unaweza kuja hata kwa my place kunisuka. Unaweza enda, unaweza ita mtu hata kwa place mali unaishi. Hiyo ndio the good thing na hairdressing.
Mwenye anapika chips.
Mwenye anapika chips pia iko tu sawa. Kila unajua Mungu ndiye anajuanga path ya msee.
My friend, I want to tell you one thing. Always try to fake it until you see it working.
Yeah, that's true.
Huh?
Ah.
For instance, unapata mtu anataka aongee kuhusu jambo fulani, lakini anaenda kumobilize, anakuwa mobilizer, anamobilize watu, "Kujeni msimame nyuma yangu, ha?
Oh,
Nikiwa ninatoa hii speech mnaisupport." Kwa sababu gani? Anataka hiyo iende far.
Yeah.
Unajua hiyo ni creativity. Sasa wewe pia be creative enough, unaweza chukua hata watoto wa ploti, eh? Unawaweka tu hapo kwa balcony na we unapiga tu mapicha ukisukasuka, we unasonga tu na unapiga tu mapicha na we
Oh,
Yeah.
unatuma tu online, mtu anakuconnect tu. Or if anything, unaenda tu una knock, unajitokeza tu like Val alisema, unaenda tu una knock tu mlango ya salon. "Could you be in need of a salonist? Huh?
Yeah.
Do you know? Yes." Na unamtolea zile zenye ulikuwa unasuka watoto wa ploti, unawatolea picha, ndio hizi, hii naweza fanya hii, naweza fanya hii, naweza fanya hii. You see that mtu already ako sure you know what you are going to do. So be creative. That is why I'm saying that go to school not to be employed, but also to create employment.
Yeah, juu hata siku hizi pia hakuna kazi.
good.
Government haiwezi tupea kazi si wote. Government haiwezi tupea kazi si wote. So unajua wakati mi na believe kama uko na talent na unajua kwanza mi siku hizi na believe kwa talent. Ukiwa na talent yako unajua kusuka, unajua at least uta create job kwa maybe wasichana wawili watatu.
Aya, ule mtu anajua kushona. Mi kwanza sahii mi na advise hata wasichana pia waende nini ya kushona, tailoring. Tailoring sahii ina pay, iko sawa. Juu saa zile ukifungua place yako, maybe umeenda umeshonea mtu, mtu anaona. Sahii unaweza shona hata nguo bora ni fiti, upige picha uze online. Huwezi jua hata mzungu atatoka from nowhere. Na wakati utakuwa na mali pako, hata charani yako nini, utaemploy watu wawili watatu. Hiyo ndio sasa tutakuchange our community, tutatoa ile poverty. Unaelewa? Mi nasemanga ukishika mkono ya mtu mmoja, like umeshika mkono ya watu 100. Because huyu pia atashika mmoja, huyu mmoja atashika hivyo hivyo, itaenda hivyo na hivyo na hivyo. Na ndio tutatoa crime. Unaelewa? Tukingojanga government to create opportunity kwa ofisi, make your own office. Make your own office. Saizi skills inakuanga very important kwa kila, ikwe ni dem, ikwe ni chali. Kushona sahii tukiona Bolo angoa, Si unaona venye tailoring venye imemweka?
Bolo the spoon. Kabisa.
Si unaona venye God amemsaidia mpaka akafika mahali?
Hakuna mwenye hamjui, eh.
Yeah, juu ni kushona tu. So ukiwa na talent, jua mi naambianga hata mtu, ukiona hata mtoto wako, nilikuwa naambia beshte yangu, mtoto wake bado ni kadogo but anapenda ball. Ako like, "Hey, lazima asome." Asome, but pia talent pia ina nini. Ukiangalia footballers wanaanzanga age of 5. Unaelewa, juu hujui kesho. So kama ukiona hata mtu yako na talent fulani, jaribu kusupport that talent. Jaribu kusupport that talent.
Wazazi.
Wazazi, eh, wazazi.
Alafu another thing that even youths sometimes they don't know. Youth anakaa hapo anangojea apate kuajiriwa kwa ile kazi yenye alijisomea.
Kabisa.
Ile kazi yenye alijisomea ndio yeye anangoja mpaka siku yenye ataajiriwa. My friend, utakufa, you will die you will die when you are poor.
Okay. Kama hujafika.
Yes, diversion ziko. Siku hizi unapata mtu alisomea kazi ya ualimu, amekaa nje for like 10 years hajaajiriwa. Ha? Huyu mtu anatafuta connection vile anaweza julikana tu. Keshowe unasikia amesimama MCA. Na kwa sababu ako na influence na watu, anakuwa tu elected. Na alisomea kazi ya ualimu. Lakini kwa sababu hakuna kazi, jitafutie, jicreatie your own. Alafu saa hii tuko na social media. Social media helps in even marketing yourself. Eh? Nyachi, shoot videos on what you are. People will know this is the type of this person. So that hata ukienda kuitisha kazi fulani, maybe hii sura inakaa familiar. Unasikia at least some people recognizing your face. Hii sura inakaa familiar, ana trend sana TikTok. Naona hiyo peke yake imekupatia mileage. So youths wasiwe tu ati sasa mtu anaona hakuna kazi, so kazi yake ni kupiga watu ngeta kwa barabara, anawanyima masimu sijui nini. Ha? Wengine pia wanaenda to an extent ya conning. Some go to an extent of even editing M-Pesa messages. Alafu wanaenda nazo kwa M-Pesa shops.
Na imagine kama mtu anaweza kuwa na akili ya kuedit M-Pesa, kumaanisha ako creativity enough, anaweza, ako na akili sana, anaweza do wonders.
Mpaka ana edit message, mpaka edit itoke. Huyu mtu ako na,
Ni venye tu sijui, I don't know ni shetani ama ni nini. That's why
Editing M-Pesa message mpaka itoke real, mi nimetoa 2000 kwa hii M-Pesa shop saa 4, mpaka anakuonyesha ndio hii message.
We.
Na utoe hiyo 2000 umpatie.
Umpe.
Conning you. Na mtu ako creative to that level na bado hawezi kuwa creative in a line yenye inaweza mpatia pesa kwa njia yenye isiyo ya kucon people.
We.
So youth pia waache tu kukaa.
Tujitume.
Eh? Let's, yeah, tujitokeze, tujitume.
But youth naye wanajituma, ni venye tu tunangojanga tuende kwa ofisi. Ndio nimeleta ile nini hiyo kitu ya unaweza make your own office badala kungoja ofisi ya msee. Juu kujituma naye kwanza wasanii naye wanajituma. Kujituma naye youths wanajituma. Unaweza pata na mtu amejituma mpaka kiatu, soli ya kiatu imeisha. Anajituma, ni venye tu things does I work. Unaelewa, hapati hiyo kitu yenye anataka.
Haiwork.
Lakini ndio nimesema unaweza start a business, ka small business, hata kuuza tu kahawa.
Hata kufanya nini? Unajua shida yetu pia.
Sasa shida unaona kuuza kahawa wamewachia watu wa Tanzania. Watu wa Tanzania wakikuja Kenya wanauza kahawa, wakipigiwa simu wanasema wako ng'ambo.
Na kwao hatuwezi.
Sasa watu wanatoka Tanzania wanakuja ng'ambo Kenya na kuuza kahawa yenye hatuwezi uza. Ha? Pesa ni pesa. Pesa haina rangi.
Yes, that's
Pesa haina rangi. Ati hii ulipata kwa njia hii na hii ulipata kwa njia hii. Pesa haina rangi. Watu watafute pesa. Eh? So youth, be creative. Mimi saa hii chenye ninajua hakuna youth yenye si creative.
Vile tutaki
Saa zingine, then another thing that I can also advise, saa hii au wakuu wenye wako mbele yetu, huh? Kujeni chini msupport talent. Saa hii talent ndio inatoa watu nje.
Yes.
Kwanza
Tokeni juu, kujeni, kwa sababu if for example mtu kama tuseme mtu kama Eric Omondi, eh?
By the way.
Huyo ni comedian na alianza tu hivi from scratches mpaka kwenye yako, ashikanishe tena watu waende juu.
Hao comedians wenye wana upcoming comedians.
We have people like nani, Honorable Jalas. Those are comedians. Sahii wako kwa politics, wa lecture wengine vile wanaweza fanya. So wakuje chini wa interact from na hawa wenye wako kwa grassroots lakini hawana watu wa kushika mkono. Wakuje chini wawashike mkono, at least wao pia ita reduce unemployment. So long as youths are given business on what they can do, bora tu youths wameshughulikiwa regardless to whichever ways. Wenye wanataka, wenye wanajua wako na talent ya dancing, they go and join hizo.
Dancing classes still.
Yes. They go. Wangapi wanakula kwa sababu ya kucheza tu muziki?
Wengi.
And they pay their bills. Hawa wasanii wenye wanajikokota hapa nyuma, hawa wenye wako juu wawashike mkono, kwa sababu saa zingine huyu mtu amesoma mpaka ameenda mpaka college, lakini anaona ana hopes na ile kazi yenye aliisomea, ha? Ana hopes, so yenye anaweza ingilia sasa aingie kwa music industry, pale pia hayuko stable. Sasa unaona huyu youth anang'ang'ana na maisha. Apart from the knowledge yenye ako nayo, ako na talent. So kama hatuwezi shika mikono ya youth on the skills they learned in their schools, then tuwashike mikono kwa talents. As long as tumewashika mkono, i reduce unemployment na kila mtu, economy itakuwa tu sawa. Yeah, that's all I can say.
Valerie?
So unajua kitu naongea ni ukweli, but hawa kushika watu mkono wako wapi?
Hawako.
'Cause mi nasemanga kwa tu mimi tu, mi I know many people, I have that connection, but ndio mtu akushike tu mkono hivi ni ngori.
Kwanza
Sa what about ule mwenye youth mwenye ako pale yenye hakuna mtu anajua? That's why nili make decision, mimi nilijiita meeting, wacha niende ni knock these offices, nisingoje mtu beshte wangu fulani anakuanga pale juu Anipigie simu ama nini.
Akupigie simu.
Mi hata one of the senators alinipata kwa show ingine, ilikuwa ni nini, Miss President, akakuja, "Hi Valerie, long time," nini nini, mpaka mwenye nilikuwa nao kila mtu wako like, kama unajuana na mtu kama huyu, mbona uko Kayole? Lakini nikajiambia maybe God hajapanga anishike mkono, unaelewa?
God's time.
So niliamua tu mimi I walk, I knock offices, nikifukuzwa sawa, nikisikizwa, bora tu mtu akusikize. But kitu mi nasema ni never give up, never give up kwa kitu yenye kama unataka hii barabara, mtu asikuje ati unaenda tao, mtu akwambia mfike Ruai. No, si wewe ulikuwa unajua nini na kupeleka town, mbona udivert uende Ruai? Hapo ndio tuna messingi. Sasa ile path yenye tulikuanga nayo hivi, kashetani tu ka fulani tu, adui haitoki mbali. Adui ni mtu mko na yeye hapo, ataanza kudiscourage. Sasa ukienda tao nini, akutia uoga. Weka kwa mind, nikienda pale, hata kama ni 2 minutes, jua kubonga, ji-explain within 2 minutes. Mi kitu na believe, hakuna mtu atakuua, utaambiwa no ama yes. Ukiambiwa no leo, haimaanishi kesho usiende.
Tena kesho tu, kesho ingine enda tu. Huyo mtu atakuja, atakujua. Atasema, "Ah, wacha tu nimsaidie," unaelewa? Kitu yenye tunakuanga nayo, tuna give up na uoga. Uoga ni adui. Uoga ni shetani. Usifear mtu, usikuwe na uoga. Uoga ndio inafanyanga tusifike mahali tunataka kuenda. Juu mtu ashakwambia, "Haki, kanakuanga na karoho mbaya." Unajua already asha kudiscourage. Na yeye mwenyewe hata ajui hata huko ni wapi, hata hajaienda. Unaelewa? Maybe anamuona. Alafu mtu anaweza kuwa na roho mbaya kwa huyu, but ikiwa kwako, Uko na favor na yeye.
Mko different.
All in all, before utoke kwa nyumba, omba grace. God akupe grace.
Neema.
Grace called favor. Grace called kibali. Ambia Mungu akupe kibali. Tusiombange vitu mingi. Ambia tu God, natoka kwa nyumba, nipatie kibali, connect with destiny helper. Zile minyororo, zile maukuta yenye imewekwa ili usipatane na destiny helper wako. Ile destiny helper wako asikuone, God aivunje. We go tu, start, Mungu atamalizia.
Sasa shida ma-Gen Z siku hizi pia wanaomba, wanataka wanaomba na wanaomba kwa lugha yenye hata Mungu haelewi.
Mungu anaelewa kila kitu.
No.
Hakuna cha ati Mungu haelewi.
Gen Z, Gen Z, no, God haelewi hii lugha ya Gen Z.
Hakuna cha ati haelewi lugha ya Gen Z.
So, Unapata mtu
Si hata nini?
lugha Mungu haelewi.
anaomba Ati, "Help me God," you know, who is a God? God ni watchman.
Si God naye anajua, si God.
Hakunanga lugha Mungu haelewi.
Hakunanga lugha ya Mungu. Wewe ushaikuwa na shida mpaka una English yote imeisha, Kiswahili yote imeisha, unaona Mungu hatasikia hizo, unaanza na mother tongue.
Mother tongue pia ikichoka unaingia Sheng.
No problem. Prayers opens very many tight doors, I believe and I know. But our ma-Gen Z, when it comes to sasa twendeni kwa side ya Sagodi, eh? Let us give these people a clear path. Eh? Be creative. Yes, creativity works. Hiyo tu. Na uombe Mungu kwa hiyo creativity yako, akupush nayo mpaka akupatie connector, utoke nayo. You are done.
Okay, ni sawa. Unataka kutuambia Gen Z hakuna wenye wanaenda church?
No, wanaenda, lakini sasa hawana, Kama pesa ndio wanataka, wanataka kazi yenye inaleta pesa ya saa hiyo.
But ana complain lugha.
Sasa ya Mungu yenye pengine Mungu will even answer his prayers in 2 years' time. Will that Gen Z be patient to wait?
Yeah, kuna wenye, kwani Gen Z ni nini? Gen Z si ni binadamu tu. Kitu yenye
Lakini wanataka vitu za haraka haraka, zinaiva.
We Gen Z Gen Z ni age gani?
Wanataka vitu zenye zinaiva haraka. Ha?
Gen Z ni age gani?
Hao born 94 to 2000 hapa.
No.
Hao ma 20s.
Gen Z inaanzanga 97.
Hao ma 2000s, eh?
Yeah. Juu Gen Z inaanza, millennials inaisha 96.
Hao sasa hiyo faith. Kama haraka, wako na haraka mpaka ile patient ya kuongoja kitu ndio hawananga.
Kitu yenye iko ni hiyo patient ni mtu, hata millennials, hata young millennials, because kuna young millennials and old Gen Zs ni kama ni wameachana na months.
Yeah.
Unaelewa, wameachana na months. So huwezi niambia Gen Z huyu mwenye millennials ameacha Gen Z na 1 month, ati sasa being huyu ni Gen Z ati ni, hata kuna millennials pia hawataki kungoja. Patience ni wewe mwenye, hata Gen X mamama zetu bado tu baby boomers, ni mtu tu mwenyewe ndiye ha make decision, ndiye aamue atakuwa patience, ama kuna wenye walizaliwa tu hivyo, yeye hana patience yoyote.
Angoji, chunye
Hawezi ngoja, hata ukuwe ako old aje. Na kuna mtu hata anaweza kuwa hata 15 years old, but ako na ile hekima ya kungoja. Unaelewa?
Haya, all in all.
As we end the show, your parting shot, Kothogo Pesa.
Let's be creative enough to create our own jobs, actually, so that hii issue ya unemployment isituharibie maisha sana. Yes, that's all I can say.
My parting shot ni never give up. Go for what you want, what you need, and pray a lot. Omba God akupe kibali, akupatie grace, ni neema. Enda mahali unaenda, kama unaenda town, fika town. Mtu asikuje katikati ati adivert mwende Kiambu. No. Jua what you want.
Enda kwa kitu yenye unataka. Na mayouths, ikuwe ni Gen Z, ikuwe ni millennials, ikuwe ni nani, kitu mi naweza kuambia ni patience pays.
Gen X.
And tusingoje ofisi. Government hawana offices za kututosha. To create our own offices, to create our jobs. Ukiwa na talent, tumia hiyo talent yako fiti. Kama unaweza anza biashara, juu kuna wenye mkono yao iko kwa biashara, just start something. Unaweza anza hata avocado, hata tu mboga ya 1000 pekee, na Mungu atasaidia na iende mbele. All in all, ukistart biashara ndio iendelee, toa tithe. 10% ni very important. Thank you.
My people, mjitume, kujituma ni muhimu. Nice time.